Wakija na watoto wao msikitini. Hili ni jambo ambalo ukisoma historia ya Mtume utapata. Na hata Mtume alikuwa akija na watoto wale, sio eti wanakuja kuswali. Ukisoma hadithi zote za Mtume kuja na watoto msikitini au wanawake, watoto wale wadogo walikuwa hawaji kwa ajili ya kuswali. Mtume haji nao eti anawasimamisha katika swala waswali. Na kisha wanazuoni wakaeleza ni kwa nini Mtume alikuwa akija nao. Imepatikana katika historia ya Mtume aliwahi kuja katika swala la mtoto wa binti yake Zainab. Zainab alikuwa na mtoto wa kike aitwa Umama. Umama binti Abi Aus. Umama binti Abi Aus aliyekuwa mume wa Zainab. Umama alikuwa ni mtoto wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake. Alikuwa na mjukuu mwingine aitwa Hasan, mwingine Hussein. Wote hawa imethibiti ya kwamba Mtume alikuwa akija nao msikitini mara moja moja. Hadithi ya Mtume kuja na Umama inasimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira asema alitutokezea sisi Mtume katika swala moja kati ya swala ya alasiri au adhuhuri hivi, haijulikani ilikuwa ni alasiri au adhuhuri. Hadithi yaeleza hivi: hamila Umama, akiwa amembeba mjukuu wake aitwaye Umama, anakuja naye msikitini. Faqama maaha, Mtume akasimama pamoja naye akiwa amembeba, awaswalisha watu. Amembeba Mtume, amembeba Umama, Allahu Akbar, amembeba mtoto aswalisha. Angalia wewe angalia tu hiyo picha. Leo wewe kama kiongozi labda uje katika mkutano umebeba kitoto, tena labda ni mtu wa heshima, watu watakushangaa sana. Lakini kuonesha namna vile Mtume alikuwa na huruma na watoto. Wewe kama huko hivyo, Mtume asema man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hahurumiwi. Tumeambiwa mkubwa amhurumie mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Wewe mkubwa umhurumie mdogo. Sasa angalia, Mtume anakuja na mtoto wa kike Umama, tena anakuja naye msikitini, anambeba. Leo ukichukua, umealikwa sehemu ukachukua kitoto, wewe ukuja na vitoto hapa, uone hapa ni wazee. Sasa Mtume wacha hata kikao swala, akaja naye akambeba. Fa idha rakaa, alipokuwa anarukuu, sasa atarukuu vipi na mimi? Alipokuwa akirukuu, wadaaha, alimweka chini. Akimaliza kusujudu alimbeba. Sahaba mmoja aitwa Abdullahi. Abdullahi asema siku moja Mtume akasujudu sijida ndefu, hata dhanantu, nikadhani labda Mtume anateremshiwa wahi, annahu yuha ilayhi, aya zateremka hapo, sijida imekuwa ndefu. Farafa'tu ra'si, ikabidi ainue kichwa chake angalie kulikoni huko, mbona Mtume hainui kichwa? Sema nikainua kichwa kuangalia kuna nini huko, mbona hatuinui vichwa katika sijida? Mara nikamuona Umama amemketia Mtume kichwa katika sijida. Si Mtume alikuwa amemweka chini, sasa Umama akapanda juu ya kichwa chake.
Sasa Mtume akarefusha sijida, hebu angalia. Amemaliza mara tatu, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, mtoto bado yuko kichwani. Mtume anarefusha sijida ile ili mtoto baadaye achoke ateremke. Baadaye Umama akatoka juu ya kichwa, ndio Mtume anainuka. Asema huyu sahaba, asema nilipoinua hivi kichwa nikamwona Umama binti yule mdogo amemketia Mtume kichwa, nikarudi nikasujudu, kajua oh, kumbe kuna mtoto pale amezuia. Baadaye swala ilipoisha, masahaba yakawa wamwambia, ya Rasulullah, umerefusha sijida hii tukadhani kwamba unateremshiwa wahi. Akasema illa ibnati, katika riwaya nyingine illa ibni, hakika huyu mtoto wangu irtahalani, alikuwa anasafiri na mimi, amenifanya mimi ndiye kipando. Irtahalani, alinifanya mimi ndiye farasi wake. Sasa sikutaka kumfikisha huko kabla hajakamilisha safari yake. Kwa hivyo alinifanya mimi ndio kipando, kwa hiyo sikutaka kumharibia kipando chake mpaka afike huko anakotaka kufika. Kwa sababu Umama alikuwa ameshikilia masikio yake, amekaa juu ya kichwa cha Mtume akisema farasi, farasi. Sasa asafiri na farasi. Sasa Mtume asema sikutaka kumharibia farasi wake mpaka sasa alipochoka mtoto yule akatoka, ndio Mtume anainusha kichwa. Niambie wewe, mtoto anakuja kuketia kichwa. Wacha hata kuketia kichwa, labda amefanya jambo tu, basi ni kumfokea yule mtoto. Wajua kuwafokea fokea watoto kila mara. Ukisoma ilmu nafsi, elimu ya nafsi, saikolojia, ukisoma elimu ile saikolojia ya ulezi wa watoto, wanakataza kabisa swala la mama kuwafokea watoto. Kelele hapo unaharibu tengezi, unaharibu. Sasa wasema mzazi aliye na desturi ya kutoa sauti kwa watoto lini, baadaye ile sauti yake huzoeleka, watoto wakaizoea. Kawaida mama ufoka ufoka, lakini hakuna. Sasa inafika wakati sasa baba anapoona kila akifoka, ngojeni baba yenu atakuja, nitakusemeni kwa subirini baba aje. Sasa kuonesha ameshindwa, sasa anaegemeza, subirini baba yenu aje. Sasa pia hili neno linaonesha watoto wanali, mama ameshindwa, sasa ambaki huyo baba. Sasa lazima uwe makini. Haya, leo unaswali mtoto aje akupandie juu ya kichwa, lakini Mtume anapandiwa tena anarefusha, na ni swala ya faradhi, si sunna. Siku moja pia wajukuu wake Hasan wa Hussein, Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali nao, wao walikuwa hawaswali, ankuja nao akampanda juu ya mgongo. Mtume anasujudu, akaja akamrukia juu ya mgongo. Sisi leo ikifanyika hivyo, mtoto yule atapigwa makofi. Sasa ukiangalia muamala wao, muamala wa Mtume, maisha ya Mtume na watoto, aliwachukulia watoto ni kama maskini wa tabia, hawajui wanachokifanya, wanahitaji kurekebishwa tu. Lakini tutakapokuwa sasa tunawafokea, mfano msije hapa tena msikitini, msije. Sasa hii tunajenga chuki kwa wale watoto juu ya msikiti. Hivi ndivyo ilivyo. Mtoto sasa akiona msikiti anaogopa kuingia, baadaye inaenda hivyo mpaka aingie tena msikitini. Pana historia kadhaa tumezisoma. Mtu anasimulia ya kwamba yeye aliacha kuja msikitini tangia baada ya kufokewa na kuchapwa.
Alipofanya kitendo fulani, sijui alipokuwa mdogo, labda alikojoa msikiti akacharazwa sana. Asema kuanzia siku hiyo ilikuwa nikiona msikiti naogopa, nikiona msikiti siingii. Ilibaki katika akilini mwake, sijui ili alifanywaje, ikawa haji msikiti kwa sababu ya hiyo. Tumeambiwa tuwapendezeshe watoto jambo fulani na tuwafundishe utaratibu. Sasa ndio maana ikaelezwa ya kwamba mtoto siku zote si vyema kumwekea lawama. Yaani mtoto hawekewi lawama yoyote, mtoto ni mtoto, hawekewi lawama. Lawama ni kwa yule mwenye mtoto. Ndio maana Sheikh Al-Uthaymeen, wanazuoni wa zama hizi, na Sheikh Ibn Baz walipoulizwa, je, wanaruhusiwa watoto kuja msikitini walio chini ya umri wa miaka 7? Wakasema dini haijakataza hilo, watoto waje msikitini hata wadogo, lakini wahakikishe hao wazazi ndio watakaokuwa ni wahusika wa uharibifu wa wale watoto. Kisha wakaweka utaratibu, wakaeleza masharti matatu. Masharti matatu yakikamilishwa, njoo na mtoto wako msikitini. Sharti la kwanza, awe ni mtoto mtulivu. Sharti la kwanza, awe ni mtoto mtulivu. Usilete mtoto ambaye hana utulivu katika swala. Sharti la pili, asiwe ana najisi. Usilete mtoto amevaa mabinda, sijui pampas zile, kwa sababu mafundisho ya dini yameeleza kuswali na mtoto umembeba eti ana pampas, wewe unaswali ukiwa umebeba najisi. Wewe usidhani najisi ni mpaka iwe imemwagika ndio najisi. Kashakojoa mkojo uko ndani ya pampas, unambeba yule mtoto unaswali naye au uko naye, ni kana kwamba umeleta najisi pale. Kwa hivyo asiwe amebeba najisi. La nne, wakaeleza iwe kuna sababu zinazokupelekea wewe kumleta hapa. Ndio maana wanazuoni walipoangalia sababu ya mtume kuja na wale watoto, utapata sio eti mtume alikuwa kila mara yuaja naye, kila mara anakuja na Umama, kila mara anakuja na Hussein. Ilikuwa ni mara moja moja. Wakaeleza, ingawa sio mtume alieleza jamanini, mimi nakuja na mtoto kwa sababu lakini ni istimbati ya wanazuoni, waliangalia wakasema hapa palikuwepo na sababu. Wakataja huenda mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na Umama mtoto wake, mjukuu wake katika swala, kule nyumbani ilikuwa hana wa kumwachia, kwa sababu huwezi ukaniambia unakuja na mtoto wako wa miaka 3 eti waja naye katika mimi naja naye kumfundisha kuswali. Eti wamfundisha miaka 3. Sema umekuja naye kwa lengo lingine, lakini useme nataka hiyo hakuna. Ndio maana wale watoto Hasan wa Hussein na Umama wale walikuwa ni wadogo, sio eti mtume alikuwa anakuja nao eti anawafundisha kuswali hivyo, wala haijaonekanapo akawasimamisha katika swala swali hivyo. Sasa kama wewe unakuja na mtoto wa miaka hiyo, miaka 3 4, sababu hapo bado hajui chochote. Kwa hivyo uwe umekuja naye kwa lengo fulani, kama vile walivyoeleza kwamba mtume kuja na wale watoto sio eti alikuwa anakuja nao kwa, ilikuwa ni kwa sababu wakamwekea sababu ya kwamba huenda kule nyumbani kulikuwa hana mtu wa kuachia, labda swala imefika Umeachiwa mtoto na wewe ndio imamu na wewe ndio kadhaa, na swala ya faradhi unahitajika kuswali jamaa, umeachiwa mtoto. Sasa mtume ikabidi hana wa kumwachia mtoto, wenyewe ni mdogo, ikabidi mtume aje naye katika swala hili. Sasa kama wewe nyumbani umeachiwa mtoto na hauna wa kumwachia, kwa dharura ile unaweza ukaja naye ukamweka mahala ambapo unajua yuko safe vizuri. Hili ndilo lengo waliolieleza wanazuoni, kuja na watoto wadogo isiwe ni kila siku, na tena iwe ni sababu ya kwamba kule nyumbani hakuna wa kumwachia, mama yake hayupo, yule mfanyakazi hayupo, sina wa kumwachia. Sasa inabidi tu nimshike mkono tuje naye. Hayo masharti matatu. Masharti: asiwe ni msumbufu, asiwe amebeba najisi. Ya tatu, iwe ni kwa sababu ya malengo. Kwa hivyo hakunapo ya kwamba unakuja na mtoto wa miaka miwili mitatu eti unasema naja kufundisha swala, ni uongo. Wewe utapata mtoto yuko nyumbani na mama, leta nende naye msikitini. Mtoto wa miaka 5 amchukua, mama yupo hapa, wanasema usije naye msikitini. Kama yupo wa kumwachia, afadhali umwachie. Ndio maana hata mzee wetu Mzee Abudi hutoa mfano, mtu anaacha kushika yale mabarobaro yake makubwa aje nayo msikitini, anashika vile vidogo ndio anavileta hapa. Kwa hiyo watoto wanaosumbua sumbua msikitini, yaani wasiokuwa na utulivu, wana jukumu, wazazi wao wana jukumu la kuwafundisha kule. Kila mtoto anasikia hata kama anasumbua, lakini ukimwambia wewe kama baba atakusikiza maadamu ni mdogo, ya kwamba ile ni nyumba ya Mungu, nisikuone unafanya hivi na hivi, kwa utaratibu mzuri. Msije mkafanya watoto sasa wanachukia nyumba ya Mungu, mkajenga sasa uadui. Mtoto akikuona njiani, yule aliwahi kunifukuza msikitini, yule yuko hivi hivi, itakuwa si vizuri. Kwa hiyo mtoto wanaruhusiwa waje msikitini. Ndio maana utaona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipanga zile swafu, akipanga swafu za wakubwa zikikamilika, swafu iliyokuwa inafuatia ilikuwa ni swafu za watoto, kisha safu ya wanawake. Yaani msikiti wa Mtume ulikuwa hakuna, sijui kwa wanawake kule, sijui kuna ukuta, kulikuwa hakuna, wala pazia kulikuwa hakuna. Laini ni moja, hakuna space. Unaona hata kule jana na swali kule Mshale, wanaume mbele, wanawake nyuma. Sasa angalia hayo masafa kati ya wanaume na wanawake, pale na uwazi mkubwa, pana nafasi kubwa. Ukisoma dini haiwi hivyo. Mpaka sasa imejengeka, wanawake wanajiona yani kuingia kwao msikitini kama yani kuja humu. Mwanamke ingia msikitini hapa, anaona haya, anaona huko kwa wanaume huko, kwa sababu wamefundishwa kutengwa, wanatengwa, wanatengwa. Sasa mpaka katika miswala utaona laini yao iko kule, bali hapo katikati pana jibarabara. Wapi? Ukirudi mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, swafu ikikamilika ile ya watoto, swafu inayofuatia ni wanawake hapo hapo. Mtume akisimama juu ya membar, kila mmoja anamuona, wanawake wanamuona, watoto wanamuona, kila mmoja amuona. Leo tulipoweka ukuta, hata imamu akikosea au asoma sura ndani yake panahitajika asujudu. Maskini anaposujudu, wanawake kule bado wamesimama, wanadhani labda imamu karukuu. Siku moja walitatizika sana, imamu alimaliza sura, sasa yuasujudu, amesoma sura ya kusujudu, akaenda sijida, Allahu akbar. Wanawake kule wakajua ni rukuu.
Sasa imamu